Kotini, lakini kesi yenu ikapata kuahirishwa. Labda unaweza elezea Wakenya, mlipewa reason ya hiyo kesi kuahirishwa ama ilikuwa vipi?
Kesi iliahirishwa kwa sababu jaji hakukuwa na wakasema pia, nafikiri tunarudi kesho juu ya kesho. Kesho tutakuwa kwa hiyo kesi. Walisema ni tarehe 7, I think kesho ni tarehe 7, na walisema ya kwamba kesi watanini nayo juu walikuwa waandikie koti andikie ule OCS wa nini wa Kileleshwa barua kwa kulingana na ile kitu nilifanyiwa ndani ya cell. So I think hii kesi inaendelea. Iliahirishwa tu juu kwa sababu jaji hakukuwa, but kesho tunaendelea na hiyo kesi.
Swali la mwisho kutoka kwangu, juzi nilipata nafasi ya kufanya interview na Bwana Kasipul ambaye ni rafiki yako. Alikuwa anasema kwamba mwaka wa 2032 anavie upresident, Kenyan presidency. Na akakutaja kuwa utakuwa mmojawapo wa viongozi katika serikali yake. Maybe unaweza ongelea jambo hilo.
Siwezi ongelea kwa Kasipul kwa sababu tuko kwa nini tofauti. Kasipul mimi naonanga jamaa mwingine mnono hivi round kwa TV akichekesha. So sisi ongea mtu, huwezi niambia niongelee mtu wa rugby na mimi ni footballer. Tuko kwa different field, tunafanya vitu tofauti. So niulize swali ya mtu wa siasa. Ule ako kwa entertainment ya kuchekesha watu, mimi sichekezi watu. Mimi tunapigana unga nini. Yeye sijui kama amejua naonanga amenona vizuri, sijui kama uko na shida ama ameshiba. So sisi ongelea mambo ya Kasipul.
Yes. Nilikuwa na swali hapa. Tumeona Azimio imetoa timu na inaongozwa na Kalonzo, alafu na Kenya Kwanza inaongozwa na Kimani Ichung'wah. Sasa Azimio, Kalonzo alikuwa amesema Monday, lakini Ichung'wah akairisha akasema wanataka ikuwe Thursday. Na watu wana feel ni kama kwamba Kalonzo anajidhalilisha. Amekuwa vice president ambaye kuwa speaker wa parliament, so hiyo mibishano wanaona ni kama hayuko interested. Alafu pia watu wana feel kwamba watu wengi mtandao wana feel kwamba hii game ni kama Raila anachezwa kwa hizi talks, pengine unaweza ongelea zile.
I think ule Raila ambayo najua na yule nimesoma story yake na nimekuwa kwa shule yake na amefanya nifike mahali nimefika. Raila ndiye anaweza chezea hao watu. Ule Raila najua Raila ni mjela na ni mdeadly kuliko hao. So ule anafikiri Raila Odinga anachezewa. Ruto hajaishikwa. Yes, alikuwa naiba makuku na hajaishikwa hata na kesi. So Ruto hawezi chezea Raila Odinga. Ya pili, saa zingine kwa life kurudi chini imaanishi ya kwamba wewe ni mjinga. So Ruto nani Kalonzo kukaa hapo si eti kurudi chini. Kalonzo amekuwa accommodation ya peace kwa nchi mingi. Amekuwa Sudan na akaleta peace. So mali kama pale hahitaji mtu kama mimi, hahitaji mtu kama Kioni kwa sababu Kioni mimi najua kuna hasira sana. Karua kuna hasira sana.
Babu Owino kuna hasira.
Inataka mtu kama Babu ataweza enda anapanga hapo. Mimi ningeenda na M16 hapo.
Si ndio?
Sasa inataka mtu mpole, mtu ako na wisdom na Kalonzo ako na wisdom. That's why amepelekwa pale.
Correct.
So mimi nasema kwa Wakenya, kwa mtu mjinga ataona Raila Odinga ni mjinga ama Kalonzo Musyoka ni mjinga kurudi chini. But si ujinga kwa sababu Kenya hii tumemwaga damu sana na Kenya hii watu wanaumia sana. So wakikataa hautakuwa unalaumu Raila Odinga ama Kalonzo Musyoka wakikataa mazungumzo. Wacha vile unajua Ndindi Nyoro ni kijana ametoka shule juzi. In fact Ndindi nani Ndindi Nyoro alibaiwa tu suti ya kwe nini. Haya, huyu Kimani Ichung'wah ni watu waliletwa tu, Ruto akamsaidia kulipa, iko nyumba alikuwa anajenga hapa Embakasi ambayo alikuwa ameshindwa, alikuwa na loan kubwa, Ruto akamlipia. So yeye hana kitu yote, yeye anaangalia loan alilipiwa na anaangalia kwamba Raila Odinga akikuwa close watazuia hao kuiba. Unaona, nao wanataka waibe watajirike ili wakuwe kama family ya Kenyatta. Unaona? So mimi kwa sahii naomba Wakenya wa support kitu Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wanafanya. Sahii kila mtu anaumia. Sahii hata maaskari wanaumia. Nimeongea na maaskari kadhaa. Pesa wamekatwa na wananga salary. In fact Kenya hii watu wanafaa walipe mzuri ni polisi wa DCIO na hao Kenya Police. Kwa sababu pesa ambao wanalipa wanajeshi mingi ya nini na anaenda kwa vita mara moja kwa miaka kama 10. Hiyo pesa wanapea wanajeshi mingi na vitu mingi, wanakunywa pombe bure, wanafaa walete kwa maskari. Wakileta kwa maskari, askari hatakuwa na hasira ya kuua tu mtu ovyo ovyo. Najua watu wako na ile hasira kwa sababu ile maisha wanakaa ni maisha mbaya. Wanakula kibahati kama raia kawaida. Alafu that's why wanapata hao watu wanakuwa na stress, wanapiga tu watu risasi ovyo ovyo. Mimi nasema ya kwamba hii kitu si mazungumzo ya Kalonzo. Hii kitu si mazungumzo ya Raila Odinga. Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, sisi kama Wakenya ndio tumewaweka watu waongelelee ile kitu tunafanya nini, tunapitia na tunataka. Unaona? Watu wakikataa hiyo mazungumzo, then Raila Odinga atatupea way forward. That's why mimi nimesema kama ingekuwa ni Gaucho, ningesema ya kwamba tupee Gachagua na Ruto mpaka leo saa 6 usiku. Wakikataa kesho ningetangaza kitu kingine, lakini juu Raila Odinga ako na wisdom, ako na knowledge na anapenda hii nchi. That's why amesema hao watu wanaongea na madharau na Raila Odinga bado anakaa ni kama mbembelezana. Mimi naambia Wakenya, Kenya ni mkubwa na Kenya ni kubwa, na that's why naambia hata Ruto. Ruto lazima akumbuke ya kwamba hata Kipchumba Murkomen atataka kukuwa president. Asifuate kitu Gachagua na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro wanamwambia. Aswallow pride yake, arudi chini ili watu wazungumuze. Unaona, wasikizane. Hii Kenya si yake, na ajue ya kwamba leo anaweza kuwa president na amalize vile anataka, lakini hakuna mtoto kutoka kwa jamii yake ambayo inaitwa Kalenjin atakuwa president Kenya hii. So lazima apige hesabu ya watoto wake Nick, apige hesabu ya nini, unaona, aangalie saa hii Moi alikufa. Gideon Moi hata akitangaza anataka kuwa president, hakuna mtu anataka nini, anaongea juu ya Gideon Moi, juu anafikiri ata rule vile Moi alifanya nini, alirule. So Ruto lazima pia ajue ya kwamba ile vitu anafanya vile wanaongea, anasahau ya kwamba iko generation ambayo watasoma hiyo story na itaweka hata mtoto wake kwa shida. So lazima angalie hii Kenya ni kubwa kuliko hiyo salary ana earn na ile deal anafanya. Shida ya serikali ya Ruto imejaa na watu wa wash wash, watu wa kifuli bandia. Mnajua Wetangula iko wakati aliuza kifuli bandia, kifuli hii akasiaka akasema ni gold. Wakina Kimani Ichung'wah wanafanya bandia, akina nani, akina nini, akina Moses Kuria nani, ni watu wana supply hewa. Wakina nani, wakina Sudi ni watu wa hewa. So wawezi taka watu genuine kama Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua wakuwe close na hao, kwa sababu watajua wash wash vile wanaosha wa Kenya na wanaosha hata investors ambao wana invest vitu hapa Kenya. Unaona? That's why wanabiashara wengi sahii Kenya, hata makampuni mingi zinakimbia inaenda wapi? Tanzania. Ukionga juzi mama Suluhu aliongea kikejeli Kenyans, wakisema saa hii mfungueni wana Tanzania mkae na amani juu watu wa ndugu zetu majirani yetu wanabiashara sasa wanakimbia wakiingia wapi? Tanzania. Mimi nasema William Ruto kujua ya kwamba after 10, 7 ama miaka ngapi utakuwa nje ya uongozi, utaachia kina Kipchumba Murkomen nini gani? Na mimi naambia kina Kipchumba, najua mimi najua mtu ana reason vizuri kwa hiyo serikali ni Kipchumba Murkomen. Mimi nasema lazima mkumbuke iko wakati watu wengine watatoka uongozi kutoka Rift Valley. Ruto, usiwache watoto wako wakuja wakuwe na shida ambayo Gideon Moi ako nayo. Gideon Moi si mbaya, lakini amebeba dhambi ya kina Biwott, dhambi ya Moi baba yake na dhambi ya watu kama Ruto ambao walifanya yeye kukua. So wewe pia ujue ya kwamba kesho dhambi yako mtoto wako atakuja kubeba. Hakuna mtu atakubali mtoto wako akuwe president. But mimi nasema ya kwamba Wakenya watulie, wakuwe na uvumilivu, wacha Kalonzo Musyoka na Raila Odinga waamue mali tutaenda.
Swali yangu ya mwisho, ulikuwa leo ni mara yako ya kwanza kuongea kutoka.
Swali la mwisho.